Dakika 90 imemalizika, mchezo wa Azam FC na Young Africans, wamepoteza Azam. Babu Zaka, kwanza pole na matokeo.
Shukrani sana.
Mchezo
Tumekosa kombe, tumeshindwa mashindano, lakini tumeshinda mpira. Kimpira si tumeshinda, ila kwenye mashindano tumeshindwa kuchukua kombe, lakini mpira tumeshinda.
Tumeona Azam FC mlikuwa na performance nzuri kabisa leo. Mmewazuia wachezaji wa Young Africans dakika 90, mkapewa red card dakika 15 za kwanza, za pili mkaweza kuwabana. Inawezekana Ibenge ametumia mbinu kubwa sana kuwasoma Young Africans kwenye michezo hii yote ya Mapinduzi, ndio maana ameingia hivi.
Okay, hiyo ni moja ya sababu, lakini pia tuwapongeze wachezaji. Tuna wachezaji bora sana. Tuna wachezaji bora sana kutoka kila eneo la timu, kwa sababu mechi hii leo mchezaji wetu wa miaka 15 ameanza, ana miaka 15. Faisal Othman ni mchezaji wa miaka 15.
Midfielder.
Yeah. Anaanza mechi dhidi ya timu ya AFCON. Unafahamu wapinzani wetu wameweka timu yao yote ya AFCON kwenye hii mechi. Yote, hamna mchezaji mmoja hata mmoja wa kwao ambao sio AFCON alikuwepo. Kwa sababu kuna wasema Diarra kaisha goma hataki kucheza Yanga. Kaisha goma hataki. Kwa hiyo sio kamesha goma, sio mchezaji wao tena.
Amegoma?
Kwa hiyo yeye ndio pekee hajakuwepo. Na kwa sababu kagoma, sio kwa sababu alikuwa hapatikani, hapana, kagoma anataka kuondoka. So waliobakia wote walikuwepo kwenye mechi. Lakini sisi tumeweka na wamekwenda nao ngado tu ngado. Alafu tukiwa pungufu. Imetuonesha kwamba tuna timu nzuri sana ambayo inaweza ikashindana na kutupatia kitu. Sasa imagine tungecheza tumebalance mchezo mzima. Kwa sababu of course kadi tuliopata ilistahili, inawezekana ilistahili kwa sababu bado na shida na kadi ya kwanza, kwa sababu ilikuwa ni njano mbili. Na shida na kadi ya ile njano ya kwanza, kama kweli ilikuwa njano sahihi, sijui. Lakini kama refa aliweza kuona vitu vile, kwa nini hakuona tukio ambalo lilikuwa wazi zaidi ambalo Baka alimpiga mchezaji wetu Ngita? Maana ile ilikuwa red card. Na kama ingekuwa red card, maana ile mechi tungelingana sawa sawa na isingefika kwenye matuta. Isingefika kule. So ilikuwa tunacheza na, unajua kila mtu aliona, kila mtu, kila watu wote wale wa uwanjani waamuzi ndio hawakuona. Lakini mpaka Mheshimiwa Rais kaona ambaye alikuwepo hapo. So ni na nasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Hivi ndio tunavyowalea wachezaji wetu. Sasa wakienda kwenye AFCON wakipata makadi tunaanza kulalamika. Kwa sababu kwenye AFCON unajua hizi kadi zilikuwa unaziona zilikuwa zinatembea kule matukio. Waliyafanya matukio kwenye AFCON. So ni namna ambayo tunabidi kutoa wito kwa waamuzi wetu kwamba wanawaharibu hao wachezaji. Wasione kama wanazisaidia hizi timu, wanawaharibu hao wachezaji kwa sababu hawa sisi tunawategemea. Hawa sisi tunawategemea kwenye mashindano mengine. Kwa hiyo hii sio sawa sawa.
Backline yako imeonekana imekuwa bora sana. Lawi pamoja na bwana mdogo Twalib amecheza vizuri sana na tumeona ameenda kubadilishana jezi na Dickson Job. Unaweza kuongea maneno kidogo tu kuhusiana na defender. Nini hasa ambacho unamtabiria defender kama huyu? Amecheza mechi ngumu, mechi yake kubwa, lakini amefanya marking nzuri na kuwafanya Young Africans Prince Dube asifunge goli.
Twalib Mohamed Nur ni mchezaji ambaye yuko kwenye academy ya Azam FC tangu 2017. Kijana mdogo sana, alikuja na miaka kama 13, 14. Mwaka 2016 tulitembea mikoani kutafuta wachezaji. Morogoro tukampata Pascal Msindo, Teps Evans. Mwanza tukampata huyu bwana mdogo. Lakini alikuwa bado mdogo sana kiasi kwamba asingeweza kuja kwa wakati ule 2016. Kwa hiyo akaja 2017, angalau kidogo ameongezeka kidogo. So tumemtengeneza, tumemlea hadi 2022 akapandishwa timu kubwa. Akakosa nafasi kutokana na ushindani uliokuwa kwenye timu, akatolewa kwa mkopo kwenda KMC kupata uzoefu. Sasa amerudi, yupo. Na namuona mbali sana kwa sababu amekuwa akionyesha hiki tangu akiwa mdogo huko. Atafika mbali sana. Ni beki mzuri na nadhani taifa lina beki mzuri sana siku zinazokuja ambaye hachezi vurugu, hachezi rafu. Manake tuna mabeki wazuri hadi sasa lakini wanacheza mpira wa kihuni. Sasa huyu ni beki anacheza mpira wa kistaarabu. Naona ameshinda tuzo ya mchezaji bora, mchezaji mwenye muungwana. Kwa hiyo ni hivyo na tuna matumaini makubwa sana naye.
Tuzo ambayo imetolewa ya golikipa bora wa mashindano Aishi Salum Manula, lakini tunaona Ally Kamwe amemuita Twalibu Mshery, tumefanya mahojiano akasema kwamba yeye ndo anastahili kuwa Golikipa bora mashindano, na pesa ile ambayo imetolewa na wadhamini wa mashindano yeye atampa. Ina maana hajakubaliana na kile cha Aishi Manula.
Hajui mpira tu. Ni swala tu la kutojua mpira. Kafanya nini kwenye mashindano haya? Labda wewe umeangalia mashindano kafanya nini? Yeye kama mchezaji kafanya nini? Hajafanya chochote kwenye mashindano huko alikokuwa amecheza mechi na timu za of course siwavunjie heshima timu zingine. Lakini ilikuwa ni mismatch mashindano yote kwa alikotoka. Mechi ya kwanza mkutana nayo leo. So hawezi kusema na afu amecheza mechi chache. Unajua ukilinganisha na Aishi Manula amecheza mechi nyingi sana kuliko yeye. Unafahamu eh? Kwa hiyo hata mchezaji bora wa mashindano leo yuko hastahili kuwa. Kwa sababu huwezi kumtoa mchezaji bora wa mashindano ambaye kuna watu wameperform zaidi yake kwenye muda mrefu zaidi kuliko yeye. Unafahamu?
Unazungumza Musa Barakonte.
Ndio wa mashindano, mchezaji bora wa mashindano.
Okay, alikuwa man of the match Max. Max ndo amechukua mchezaji bora wa mashindano.
Ndio naye mzungumzia huyo kwamba hakustahili kuwa mchezaji bora wa mashindano. Kwa sababu kwanza amecheza mechi chache kuliko Imidi. Imidi mashindano yao ndio amecheza vizuri zaidi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hata huyo alikuwa mchezaji bora wa mechi hakustahili, na hiyo mashindano hakustahili. By the way, hata mchezaji bora wa mechi ya leo hakustahili kuwa huyo. Mchezaji bora wa mechi ya leo alitakiwa kuwa Aishi. Aishi ndio mchezaji bora wa mechi ya leo. Yes, kaokoa mkwaju wa penalty decisive ndani ya dakika 90, ndani ya mchezo. Unafahamu? Nilikutana na mtu anasema mbona Mshery kaokoa penalty na yeye. Ikishafika kwenye shootout huwa haihesabiki, yani penalty za shootout hazitoi mfungaji bora wala hazitoi mchezaji bora. Mchezaji bora, mfungaji bora anapatikana muda wa mchezo. Unafahamu eh? Wakati mchezo unachezwa na timu mbili. Ikifika kwenye penalty ni mechi ya mtu mmoja na mmoja, anayepiga na anayeokoa. Hii sio football. Football ni mchezo wa wengi. Ikifika ndio maana ikifikia huko wamekata, hii huko haihesabiki ilivyokuwa. So Aishi alikuwa anastahili kila kitu. Mchezaji kipa bora wa mashindano anastahili Aishi, kipa bora wa mechi, mchezaji bora wa mechi leo anastahili kuwa Aishi, mchezaji bora wa mashindano anastahili kuwa Himid Mao. Kwa hiyo ni hivyo tu, ni swala tu la kujua mpira na mambo mengine. Sasa kama unaona Baka alimpiga mtu kiwiko cha wazi kabisa na watu hawakuona. Mimi naamini kwa dhati kabisa goalkeeper bora mashindano alistahili kuwa Aishi Manula na mchezaji bora mashindano alistahili kuwa Himid Mao.
Au wengine?
Ni kuwashukuru tu na kuwatakia kila la heri. Yeah.
Zaka, mkitoka hapa mnaenda kwenye mchezo wa kimataifa, michezo miwili.
Tuna mchezo wa ligi.
Mchezo wa ligi.
Tuna michezo miwili ya ligi kabla ya mchezo wa kimataifa. Hapa tunapotoka sasa hivi moja kwa moja safari ni airport.
Mnaondoka moja kwa moja.
Moja kwa moja airport. Tunarudi Dar es Salaam. Tuna mechi na Coastal Union tarehe 17 Azam Complex. Tuna mechi na Fountain Gate tarehe 20 Azam Complex. Baada ya hapo ndo tunakwenda Nairobi kwa ajili ya mechi ya tarehe 25.
Unawaambia nini mashabiki wa Azam FC ambao wamesafiri kwa wingi au wengine mmewakuta huku Kupemba, walikuwa na imani kubwa sana kwamba Azam FC watakuja kushinda kwenye hili kombe, na historia inasema kwamba hamjawahi kukutana na Young Africans kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi, lakini hii ikiwa mara ya kwanza, lakini nyie ndio hili kama ni kombe ambalo mmebeba sana, yani mpaka medali zimechafuka sana na makombe kwenye draw.
Yeah, haikuwa siku yetu leo. Kuna vitu vingi vimechangia. Lakini bado naamini tu swala tu la uamuzi. Uamuzi ulikuwa barabara, hii mechi tulikuwa tunashinda mapema kabisa. Mechi imeamuliwa kwa asilimia kubwa sana na kupungua sisi. Unaona eh? Kama sheria zinatumika kutupunguza sisi, kwa nini pia hazitumiki kuwapunguza na wengine? Kwa sababu bado naamini kabisa alitakiwa apate kadi nyekundu Baka na tunge balance na tungewafunga tu. So hiyo imewaokoa kwenda na sisi mpaka hatua iliyofika huko. Anyway, kilichotokea huko kimetokea. Kwa hiyo mashabiki wa Azam FC wawe na imani na timu yao, wenyewe wameona hii mechi ilivyokuwa. Na niwaambie tu kwamba tuna timu kweli kweli. Tuna timu ambayo inaweza, tunaweza tukasema ukiambiwa tafsiri ya kikosi kipana, unaweza ukacheza mechi mbili za ligi katika siku moja. Mechi moja Mkapa, mechi moja Azam Complex. Ndio hivi. Hii ndio kikosi kipana hiki, umeona eh? Yeah.
Tegemea andiko lako Instagram eh? Maana sijaona bado bomu. Andika kidogo tu bana. Hii mmeonaje? Nategemea.
Tuna mechi, tuna mambo mengi ya kufocus. Na focus na yanayokuja. Ya haya yashapita.
Kwa bomu Instagram hamna leo.
Hamna bomu la nini bwana.
Haina noma mwana.
Asante sana.